E bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umetisha kweli kweli. Njoo tuzungumze michezo, njoo tujadili hapa kile ambacho tunakishuhudia muda huu. Tuko live pia Mwanza, mambo yako vizuri bwana, unaambiwa Yanga dhidi ya
Pamba Jiji.
Pamba Jiji.
mchezo wa kukata na shoka kweli kweli huo. Tuko live na niko naye hapa Katalambula Yusufu mzee wa mambo vipi, lakini bila kusahau niko naye hapa Kadege Master Shibobo, mwanachama pia na shabiki wa klabu ya Yanga. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu yakiwa yanapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matirio chenga chenga.
Migongo mipana na zile zenye matendo za machekacheka.
Bwana, kipindi hiki cha mvua
Eh.
Eh, yeah,
mvua zimekuwa nyingi kweli kweli.
Mm.
Mzazi wako ama mlezi wako analala sehemu isiyo stahili kwa sababu tu ya wewe kuto chagua kilichokuwa bora.
Eh.
Sasa
ndio.
Mm.
fanya iwezekanavyo umpatie bati nzuri kwa gharama nafuu.
Mm.
Nafuu,
Mm.
Unanipata uzuri Katalambula Yusufu?
Eh.
ndio.
Bati zetu zinapatikana kwa bei ya ofa, tumeshusha bei ili kila mtu apate, ni zaidi ya sandakalawe.
Mm. Eh.
Amina
Kwa shilingi 22,000 unapata bati original yenye warranty ya miaka 8 mpaka 10.
Eh. Mm.
Unanipata uzuri
Eh.
kabisa
eh? Kwa hiyo wewe ambaye bado nyumba yako inavuja hujaiezeka itabomoka na hizi mvua.
kabisa kabisa.
Fika kiwandani tukuhudumia, usafiri na misumari bure.
Ah.
Okay.
Mbali na warranty bei imeshushwa, lakini usafiri na misumari bure.
Mm. Mm. Eh, bwana.
Yes.
Mm.
Tali kweli kweli. Sasa moja kwa moja tuko Mwanza,
Mm.
Pamba Jiji dhidi ya Young Africans ndio
Eh, yeah.
Mm.
mchezo ambao tunauzungumza nyakati hizi. Kabla ya kutazama kikosi katika Lambula Yusufu,
Yes.
Eh.
tupitishe kidogo kutazama huu ni mchezo wa aina gani na nini hasa ambacho nakiona kwenye mchezo huu.
Sio mchezo mwepesi hasa eneo ambalo anaenda kucheza, kwa maana Pamba Jiji yupo nyumbani.
Yes, ndiyo.
Ukiangalia mechi tano za mwisho za Pamba Jiji alishinda mechi mbili na kutoa sare mechi tatu.
Yeah.
Wakati huo pia Young Africans naye hivyo hivyo ameshinda mechi mbili, ametoa sare mechi tatu. Lakini faida kwa upande wa Young Africans, ukiangalia head to head katika mechi tatu za mwisho ambazo amecheza, Young Africans ameshinda mechi zote tatu, hakuna sare na wala Pamba Jiji hajawahi kupata ushindi mbele ya Young Africans.
Yeah. Okay. Okay.
Idadi ya magoli Young Africans mchezo wa kwanza alishinda magoli 4-0, uliofuata akashinda goli 3-0, uliofuata tena akashinda goli 3-0. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa kuangalia Young Africans ni bora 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 dhidi ya Pamba Jiji kwa rekodi ambazo zinatuonyesha. Lakini kwa msimu huu Pamba Jiji amebadilika, moja ya timu ambayo imekuwa na ushindani na ni timu bora sana, kwa sababu tukienda kwenye msimamo Young Africans anaongoza akiwa na pointi zake 35 akiwa amecheza michezo 17.
Sawa.
Ni sawa na Pamba Jiji ambaye naye amecheza mechi 17 akiwa na pointi 19 kwenye nafasi ya tano. Kwa hiyo unaweza ukaona Pamba Jiji pia upo katika zile nafasi ambazo kama atapinduka anaweza akaenda kushiriki michuano ya CAF Confederation msimu ujao. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba moja ya mechi ni ngumu sana.
Okay.
Ukiangalia pia aina ya wachezaji ambao wanao Pamba Jiji, kina Kevin Nashon golini, Yona Amos, unaona kabisa kwamba ni timu ambayo imejipanga na wapo vizuri kweli kweli kwa ajili ya mchezo wa leo. Home advantage, mimi waga siaminigi sana hizi timu ambazo zinacheza na Yanga na Simba kwamba wanakuwa na home advantage, hata kama wacheze wapi, lazima tu timu pinzani kwa maana Simba au Young Africans wao watakuwa na mashabiki wengi.
Yeah.
Kwa hiyo rekodi zinavyoonyesha kwenye makaratasi, Young Africans ana nafasi kubwa sana ya kuweza kupata ushindi, lakini kwa siku za hivi karibuni Young Africans kuna quality kidogo imepungua, hasa wanavyowakosa wachezaji, baadhi ya wachezaji wanaendelea kumkosa Djigui Diarra, lakini pia hakuna taarifa kumuhusu Prince Mpumelelo Dube kama tayari amerecover, lakini pia Dickson Job naye atakosekana kwa takriban msimu mzima ambao umesalia.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Young Africans kutakuwa na changamoto eneo lao la ushambuliaji.
Okay.
Wanaenda kucheza dhidi ya Pamba Jiji, Yona Amos moja makipa bora sana. Kwa hiyo kama Young Africans hawatobadilika vile ambavyo wamecheza mchezo uliopita, ingawaje Walipata ushindi wa magoli 3, lakini kulikuwa na changamoto katika eneo la umaliziaji.
Yeah.
Kwa hiyo kama Prince Mpumelelo Dube na Dep bado hawajarecover vizuri, basi wana kazi ya ziada Young Africans kuifanya ili kuweza kupata matokeo chanya katika mchezo wa leo. Kwa hiyo waingie wakijua kwamba wanaenda kucheza na moja ya timu ngumu, ingawaje pia wao hawajawahi kupata ugumu, maana ukimfunga mtu goli 3, goli 4, sidhani kama unakuwa umepata ugumu.
Yes.
Kwa hiyo Young Africans waende na tahadhari kubwa sana, wajue pia Simba kaenda kule kapata sare, Young Africans pia Azam pia kaenda kule amepata sare, anaenda yeye.
Yes.
Kwa hiyo aangalie tu pale ambapo ameteleza kubwa wenzake, yeye ndipo ambapo anatakiwa aanzie pale na afanye vile ambavyo anafanyaga mara zote akikutana na Pamba Jiji
Tunaweka alama ya koma kwako Katalambula Yusufu, tutarejea tena hapo kuzungumza na utupatie kikosi cha Young Africans ambacho leo hii kinataraji kuanza dhidi ya Pamba Jiji, watoto pale Mwanza kweli kweli, kwenye samaki wazuri, lakini pia kwenye jiji ambalo linavutia kuishi.
kabisa.
Mbungi inapigwa pale Mwanza.
Jiji la mawe.
Mwanza hatari bwana.
Hatari Mwanza hatari.
Mwanza, Mwanza, Mwanza.
Mwanza hatari.
Kuna mawe.
Bwana, sawa, tunabaki hapo hapo Mwanza kuna mawe. Mawe gani hayo tutazungumza vizuri. Lakini Kadege, kabla hatujaungana tena na Katalambula kwa ajili ya kutuelezea kikosi cha Young Africans, nataka nisikie wewe kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga, nini hasa ambacho nakiona kwenye mchezo wa leo dhidi ya Pamba Jiji kutokea pale Mwanza?
Mimi kwa haraka haraka ninachokiona hapo kama alivyosema bwana mchambuzi bwana Katambula kwamba mechi ya leo itakuwa ni ngumu ngumu kweli.
Yes. Ndio.
Kwa sababu kwanza Pamba mechi ya kwanza wamepoteza.
Okay. Ndio.
Walifungwa hapo KMC hapo na Yanga.
Very sure, very sure. Ndio.
Kwa hiyo leo hao kina Yona Amosi, na kina Noshi huyu
Kina Nation. Bwana yule mtoto aliongea kweli kweli. Ameongea, amesema muende na discipline kubwa.
na discipline kwa sababu katumwa.
Okay.
Katumwa. Kuna watu ambao wamempa wanasema nini? Wamemjaza pressure au nguvu au yani yupo fiti. Kwa sababu nini? Ametumwa. Yani Pamba nzima imetumwa kwamba wasimamisheni leo.
Yes.
Lakini hawataamini kitakachotokea. Yanga amejipanga.
Okay.
Sasa hivi Yanga moto umewaka.
Ndio.
Tangu tuwafunge hawa magereza.
Ndio.
Tangu tuwafunge magereza tunasema moto umewaka. Kama gari sasa imechanganya.
Okay.
Kwa hiyo hata wao hawataamini kitakachokuta leo nyumbani kwao katika uwanja wa nyumbani.
Okay.
Yanga tunakusanya kila tutakayekutana naye mbele pointi 3. Haijalishi umefungwa goli 2, goli 3, goli 4, goli 5. Yaani haijalishi, ninachotaka ni pointi 3. Kutokana na nini? Kwamba Yanga wana majeruhi wengi. Kwa hiyo tumejipanga ndani na nje kuto kupoteza mechi yoyote. Kwa hiyo wao Pamba najua watakuja juu kutokana na halisi walivyojipanga na kutaka kutuzuia sisi ili kuwatengenezea watu wengine faida.
Yeah.
Manake Yanga kama atapoteza mechi au kama atatoa draw ni faida kwa watani zetu au majirani zetu.
Okay.
Itakuwa ni faida kwao kama watapata matokeo kesho Mwanza.
Yes.
Lakini ninachosema mimi kwamba Pamba anakufa pale pale nyumbani kwake, haijalishi kwa goli ngapi. Wachambuzi wote nimewasikia kwamba mechi itakuwa ngumu, sio anaweza kupata pointi hapo, Yanga anaweza kupoteza nini, lakini ninachowaambia Pamba anakufa nyumbani kwake. Yanga lazima achukue pointi 3 pale. Kwa sababu kama tutafanya uzembe, unajua Yanga ya safari hii kwa mechi za ugenini inakuwa ngumu sana.
Okay.
Yaani hilo nimeligundua. Na mpaka mwalimu kaambiwa kwamba mechi za ugenini zimekuwa ngumu namna gani, ndio maana tukamuongeza kocha mwingine ili kuja kufungua ile mianya. Kwa hiyo ametuhakikishia benchi la ufundi na viongozi wote na sisi wanachama na mashabiki na sisi wazee wa Yanga kwamba tutachukua pointi 3 popote, tukianzia hizi za Mwanza leo.
Wana pointi 3.
Zinakuja Jangwani lazima kwa vyovyote vile. Na Ally Kamwe kashasema lazima tuchukue pointi 3 ili twende kutangaza ubingwa mapema.
Afe kipa afe beki.
Tunataka hao wanaotufuata nyuma akiwa Simba, Azam na wenginewe tuwaache kwa mbali mno.
Ndio.
Yaani sasa wao wako Dar es Salaam, sisi tayari tuko Dodoma, tunaelekea Mwanza au Shinyanga, lakini tayari tumeshaacha gepo liwe mbali. Tunaanza leo kuchukua pointi 3 ugenini.
Bwana ni Kadege Master huyo Shibobo, mimi napenda kumwita namna hiyo. Anaendelea pia kutema cheche na kuchagiza chagiza kweli kweli, kama mwanachama na shabiki wa klabu hiyo ya Yanga. Mzee Kadege anakuambia afe kipa afe beki, gula shingo gula roho, lakini Yanga lazima apate alama 3. Anajua ugenini ni pagumu kweli kweli, anajua namna ambavyo anavyoandamwa kwenye mbio za ubingwa ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu huu.
Lakini anasema umeshagundua wanapolala wao ndio wameamka. Young Africans daima mbele, nyuma mwiko. Ndivyo ambavyo anazungumza Kadege Master Shibobo, mzee wangu na nusu kweli kweli huyo. Lakini tunarejea kwake tena mchambuzi wa masuala ya kandanda kama si soka, muite Katelambula Yusufu, mzee wa mambo vipi, ili aweze pia kutuambia sasa kwa namna ambavyo anakitazama kikosi cha Yanga mwalimu, kikosi kipi leo kinakwenda kuiwakilisha Yanga vyema kwenye mchezo huu wa leo. Katelambula Yusufu, tujuze.
Naam. Okay, kuna baadhi ya wachezaji wanakosekana kama Djigui Diarra, yes, Dickson Job pia hayupo.
Yes. Djigui Diarra.
Eneo la ushambuliaji Clement Mzize hayupo, lakini pia hakuna taarifa kumuhusu mchezaji Dep.
Yes. Okay.
Ameanza mazoezi lakini bado mwalimu anaendelea kumpa muda wa kuendelea kurecover.
Sawa.
The same pia kwa Prince Mpumelelo Dube. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna baadhi ya maeneo yatakuwa yamemegeka, lakini hii haiwafanya Young Africans kuwa dhaifu zaidi, kwa sababu wana wachezaji ambao wanaweza kufill hayo magap na bado timu ikawa vizuri.
Sawa.
Tumeona dhidi ya Tanzania Prison kuna wachezaji ambao walikaa na imeenda kuwafanya wao waweze kufanya vizuri. Sasa kocha Pedro Gonçalves kama kawaida ataenda na 442, ndio mfumo wake mama ambao wanautumia licha ya kuongezewa Amoli, lakini bado amebaki katika mifumo yake ile ile ambayo anaitumia wakati wote. Golini ni Abdultwalib Mshery ataendelea kukaa katika milingoti mitatu
Kama kawaida.
Okay.
kama kawaida. Bado Masalanga
Hajapata nafasi ya kuaminiwa.
hajapata nafasi, yes, lakini pia ana muda mchache sana alivyojiunga na Young Africans.
Lakini
Hata mchezo mmoja ambao amecheza pia aliruhusu goli dhidi ya timu dhaifu Tanzania Prison. Pengine labda kuna madhaifu ambayo anayaona kwa Masalanga.
yeah.
Kwa hiyo Abdultwalib Mshery ataenda kukaa kwenye hiyo nafasi.
Okay.
Kulia Israel Patrick Mwenda ataenda kukaa kwenye eneo kama kawaida, yes, na upande wa kushoto Mohamed Hussein Zimbwe.
Kama kawaida. Fundi.
Yes, kwenye 4 na 5 mwalimu ataingia na Frank Asik, lakini pia Ibrahim Abdullah Bacca. Hiyo ndio defensive line ambayo wao wataunganisha.
Yes.
Lakini nimesema wanaenda kucheza na timu dhaifu, lakini pia wanaenda kucheza na timu ambayo eneo lao la kiungo kuna bwana mdogo Kelvin Nashon.
Tata.
Amekuwa akifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ukimwekea kiungo mmoja inaweza ikaleta shida, na tumeona Young Africans inavyo struggle wakicheza nje ya Dar es Salaam. Tumeona dhidi ya Mtibwa walichokifanya, dhidi ya TRA walichokifanya, dhidi ya Mbeya City. Kwa hiyo bado Yanga ya msimu huu imekuwa haifanyi vizuri zaidi ikiwa ugenini. Kwa hiyo viungo wa kati Duke Abuya namuona kwenye eneo la kati, lakini pia Mudathir Yahya Basi pamoja na Mtanzania kama na Damaro.
Mohamed Damaro Kamara,
Yes.
Msukuma.
Tanzania mwenye nia.
Msukuma.
Msukuma halisi.
Msukuma huyo. Na Yanga alipofika pale bwana Mwanza, eti walienda
Vijana wameniambia tupo kwa kina Damaro, kwa mjomba wake Damaro. Nikamwambia sawa sawa.
eti wameenda kwa mjomba wake Damaro.
Hapo ndo kwao. Mimi mwenyewe nafahamu hapo ndo kwao.
Sasa Damaro sikazaliwa Gine, kakulia Gine.
Hapana. Damaro kwa sababu Mwanza kakulia Mwanza. Katika kutafuta maisha yule ni mvuvi. Akaenda Shinyanga.
Okay.
Amekaa sana Shinyanga, amechimba chimba madini pale na nini. Damaro nikwambia hata hela anazo. Alipata madini akiwa Shinyanga.
Yeah.
Bwana Yanga bwana, mnapenda kutuona watu kama vile kuna msemo mmoja sema tu unamalizika vibaya, ndio maana siwezi kusema. Kwa hiyo mnatuona sisi kama manani yenu, sio?
Hakuna, Damaro ni Mtanzania halisi.
Sawa.
Kwa sauti ya Sugu.
Kwa sauti ya Sugu tuishie hapo hapo, endelea Katalambula.
Yes, nikirejea hapo kwenye viungo wanne wakati, kwa maana kuna Mohamed Damaro Kamara, lakini pia Mudathir Yahya Abbas, Duke Abuya pamoja na Maxi Mpia Nzengeli.
Yeah.
Alafu washambuliaji juu Allan Okello pamoja na Pacome Peodoh Zouzoua. Yes, hicho ndio kikosi ambacho naamini kinaweza kikampa matokeo mazuri Young Africa.
Yes, sawa. Hivyo ndivyo ambavyo Katalambula Yusufu anatupa kikosi cha Yanga kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Pamba Jiji. Hakuna kubisha unabisha nini, mambo yako hivyo namna hiyo. Wananchi kazi kwao sasa. Allan Okello, je, ataendelea kuwa na kiwango bora siku hii ya leo? Ni swala la muda tu, maana siku hizi bwana watu wameshaanza kutubu na kumwomba msamaha Allan Okello ambaye ameng'ara kweli kweli kwenye mechi za hivi karibuni, na ule wimbo wake sasa hivi umeanza kuwa maarufu ya Allan Okello Yanga Yanga.
Yanga.
Alafu na Pacome.
AI. Bana, hatari. Kadege, tumalizie kwako. Nini unawaambia wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga kuelekea kwenye huu mchezo?
Ninachowaambia kwamba kama kawaida yetu.
Okay.
Max, kama kawaida yetu.
Yes.
Pointi tatu ni muhimu.
Yeah.
Wanachama pale waliokuwa majirani wale. Na wengi wameshaniambia walikuwa Shinyanga, majirani pale sijui Sumbawanga, Tabora, Kagera. Tena muone mwanachama mnguli kabisa kutoka Kagera yuko pale, alikuwa anahojiwa leo. Wote wale wakusanyike pale tuchukue pointi tatu tuweze kurudi Dar es Salaam, tushangilie wote kwa pamoja. Yaani ni oya oya. Ni lengo kwamba Yanga anataka kukusanya hizi pointi kama nilivyokuambia.
Yes.
Kwanza Yanga ina kwanza nimefurahi kitu kimoja.
Yeah.
Abubakar Sure Boy ndani. Faridi Musa karudi. Kwa hiyo mambo ni mazuri, mnachukua pointi tatu leo pale, tutarudi Dar es Salaam, tutaendelea kukusanya pointi zetu ili tuweze kutangaza ubingwa. Lengo ni kutangaza ubingwa mapema tu. Na ndio maana kila atakayekuwa mbele, iwe Dar es Salaam, iwe nje ya Dar es Salaam, iwe kiwanja chochote, iwe refa nani, awe nani, achezeshe nani, achezeshe hata mtu kama sio refa, mtu wowote. Sisi kazi yetu kukusanya pointi tatu. Ni oya oya tu.
Okay.
Hilo ndio lengo letu.
Sawa. Tunaweka nukta hapo kwako Kadege Master. Nataka niwakumbushe watu mvua zinaendelea kunyesha na hizi mvua pia si nzuri sana. Tunazipenda Simba na Yanga, lakini pia inatakiwa tupende maisha yetu kwa sababu pia usingizi wetu ni mzuri kweli kweli. Kwa nini tusubiri inyeshe ili tukinge panapovuja? Yaani unalala na beseni pamoja na masufuria. Hiyo sio sawa sawa. Bwana, hakikisha unapata kilichokuwa bora zaidi, na ndio maana sisi Bati Quality tunakwambia njoo kiwandani tukupatie bati nzuri bora na bomba kwa gharama nafuu. Tunazo bati aina zote zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, hata zile zote zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Na zile za material za chengachenga
Ukinunua mabati bwana, unajipatia misumari pamoja na usafiri bure kabisa.
Bure
Na tunakusafirishia popote pale.
Bwana.
kabisa.
Na bati zetu zimeshuka bei kipindi hiki, unapata kwa shilingi 22,000 tu. 22,000 unapata bati original yenye warranty wa miaka 10, haipauki rangi wala haichuji
Bure.
Kabisa.
ndani ya miaka 10. Sasa wewe nenda kapigwe sehemu nyingine uje tuletee sisi lawama.
Bwana.
Sisi ndio Bati Quality pekee ambao tunakupatia kilichokuwa bora. Piga simu nambari ambayo unapata kuiona hapo chini ili shughuli isiwe kubwa kweli kweli. Katalambula Yusufu.
Naam.
Tusubiri sasa kuona Yanga dhidi ya Pamba, nini ambacho kinakwenda kutokea. Mimi sina la ziada, 17 dakika zimetosha kuwajuza mengi.